Jambo la mwisho, ZPC. Juzi mahali fulani alifariki kiongozi mmoja wa polisi. Naweza nikakosea kwa cheo, lakini alifariki. Wakati wanaangalia mali zake, yule askari alikuwa amehama sana vituo. Kwa hiyo Katavi akawa na nyumba haijaezekwa, Shinyanga na nyumba haijaezekwa, wapi ana nyumba imeezekwa lakini haina madirisha, wapi. Sasa hoja yangu ya msingi ninayotaka kuisisitiza, mtu asije akakudanganya. Tunafanya kazi ya serikali kwa utii na kwa uvumilivu, lakini mwisho kuna maisha yako binafsi. Na katika hili naomba nisisitize kitu kimoja. Wakati fulani huwa naona askari anafukuzwa kwa kosa dogo sana. Huwa naona askari anafukuzwa anashiriki kwenye njama fulani fulani. Sasa mimi niwaombe sana askari na makamanda wote tulioko hapa, naomba tukawe walimu wazuri kwa wale ndugu zetu wadogo zetu, kwamba pamoja na kazi hizi zote, lakini mwisho unasimama wewe kama wewe. Sidhani kama mwanao analiita jeshi la polisi baba, yaani kwa baba yangu mimi ni jeshi la polisi. Hapana, baba yake ataitwa Mlilo kwa jina kabisa, baba yake ataitwa Chalamila kwa jina kabisa. Kwa hiyo tukumbuke kujiwekeza kwa kidogo kile kile tunachopata, tena bila uoga. Hii naomba nisisitize sana, na nyinyi waandishi wa habari mchukue vizuri sana mambo haya, muwe very analytical. Unajua tuko kwenye kasumba moja ambayo inaendelea mpaka sasa ya kutofautisha kati ya neno uadilifu na umaskini. Yaani wengi wa bado wapo kwenye uadilifu is equal to poverty. Yaani wakimuona kama ZPC alikuwa Zonal Police Commissioner hapa anatembea kwa mguu, alafu tukimuuliza anavijua vifaa vya gari, yaani kama vile yeye ndio mtengenezaji. Manake katika ile kawaida ukiona afisa anajua sana vifaa vya gari, ujue ni mzoefu wa kumiliki magari chakavu. Yaani mtu akitaja cylinder head anaijua, sijui pump gani, ana hiyo hiyo, si ile inauzwa pale Kariakoo. Ukiona unataja vizuri vifaa hivyo, wewe ni mtaalamu mwandamizi wa kumiliki magari. In fact, unaweza kuwa mwadilifu mwenye maisha mazuri. Wakati wa ujamaa kulikuwa kuna concept ya uadilifu, it was almost equal to poverty, kwamba uruhusiwi kuwa na mali wakati wa ujamaa wenyewe ule miaka ile. Lakini wakati huu wa ubeberu huu, wakati wa imperialism, wakati wa ubeberu huu, una indicators zake. Kwanza, monetary system ndio inayo control almost everything. Mfumo fedha ndio unao control kila kitu. Kwa hiyo mjue kwamba tuna wajibu wa kuwa waadilifu vizuri kabisa, wenye maisha mazuri. Tukiwa ni waadilifu hivyo hivyo, kamwe tusije tukadhani kwamba uadilifu ni sifa kutokuwa na kitu. Kesho utaulizwa. Kuna ZPC kesho sasa, baba, tulikuwa tunaona nyota zile zile, nyota maana yake nini? Kwa sababu nyota ni kazi, ni uadilifu, ni weledi, lakini jambo lingine la maana kabisa ni maisha mazuri. Ndio maana ya nyota. Yaani ni pamoja na maisha mazuri. Ndio maana unaitwa afisa. Si ndio? Au naogopa jamani? Ndio maana unaitwa nani? Afisa. Sasa unamkuta hapa wamefungua hapa karibu yenu hapa. Wamefungua sehemu nzuri sana Mama anaitwa Mama Bravo amefungua sehemu nzuri sana pale. Bia nimefuatilia inauzwa shilingi 8,000. Pale Wavuvi Camp inauzwa shilingi 10,000. Sasa unamkuta mtu labda wa cheo cha ZPC naye analalamika kwamba da, pale bwana bia gharama mno. Ujue huyo yuko mbioni kutoweka, kwa sababu ndio maana anapolipwa kale kamshahara. Mkurugenzi, kitu mnielewe by concept kwamba unapolipwa zaidi kidogo kale kahela, wanakulipa kukusitiri, kwamba huyu mtu atakwenda kununua suti yake, hata kwenda Kariakoo, na kama ataenda Kariakoo atapiga simu ili wamletee nyumbani, tayari kuna gharama za kudeliver. Lakini raia wa kawaida ataingia Kariakoo, mara atampigia simu ZPC, nimeibiwa simu, kwa sababu kaingiza wapi? Kariakoo. Lakini tukisikia mkuu wa wilaya nimeibiwa simu, tunakuuliza ulikuwa wapi? Kariakoo madukani. Hujauelewa vizuri ule mshahara ambao nchi inakulipa. Imeamua kukupandisha kidogo ikijua kwamba wewe utakaa mahali ambapo soda badala ya shilingi 2,000 itauzwa 5,000. Na tunaamini kwamba utakutana na watu kadhaa kadhaa. Sasa kama hilo unataka kubailia iwe ya kwako ukaitumia nyumbani, ndio kila siku utasikia nimenunua TV lakini fake. Ni fake kwa sababu wewe ulienda duka gani? Mara sijui hii bia hii nimefungua, hii bia hii haina povu. Haina povu, umeenda kunywa wapi? Kesho mara za DPC samani zitakuja kazini, tumbo linauma. Umekunywa, hii jaribuni, kwa sababu bia ya Vingunguti na bia ya Masaki zina ladha tofauti. Za kule zinatengenezwa humo katikati humo, lakini za huku wanajua kule wanakunywa watu tofauti. Ndio maana watauziwa kwa bei nyingine tofauti zaidi. Sasa hizi hadhi tuzielewe vizuri kwamba lazima at the end of the day is about your life, lakini ambalo linatii misingi yote ya jamhuri katika kutekeleza kwake. Hiki kidogo ambacho tunakipata tusije tukajisahau, tukadhani siku ziko vile vile. Siku hubadilika, na ndio maana nyinyi ni mashahidi. Jeshi lilivyokuwepo mwaka 2014, 15 pengine sio sawa na jeshi la sasa. Wanajitahidi kudigitalize zaidi, na pengine hata askari wa barabarani in 10 years to come maybe hutamuona askari tena barabarani. Mnakaa mnajifungia tu mahali kusoma maramani tu mle, nani amekatisha, bili zinamwendea moja kwa moja, sio tena barabarani. Hapo tena mtaanza kusimuliana, wakati ule tulikuwa tunasimama barabarani bwana, wakati ule tulikuwa tunafanya namna hii. Basi vitu vimeshaondoka.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.